A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna rasulillah. Ya rahmatallahi alwasi'a wa ya baba najata al-umma. Sallallahu alayka wa ala alladhina istushhidu bayna yadayk. Ya laitana, ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan azima. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz aya 32 min surati Shura. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawadda fil qurba wa man yaqtarif hasanata nazid lahu husna inna Allaha ghafurun rahim ghafurun shakur. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wanafunzi wenzangu, tukiwa leo katika mwendelezo wa kumkumbuka Aba Abdillahi al-Husaini alayhi salam katika siku yetu ya sita, ambapo mada yetu tumeiteua kwa jina la Karbala na kujitegemea. Lakini napenda kutukumbusha kwamba katika siku zilizopita tuliweza kuongea baadhi ya mambo kadhaa. Tukasema hatuwezi kuijua Karbala na kuweza kujua kwamba tunaweza Karbala ikawa ni mafunzo kwetu katika kujitegemea. Lazima tuzijue nukta muhimu ambazo ni nukta msingi, ni nukta ambazo zinatujenga tuweze tukaiona Karbala kwa wepesi sana kama ina mafunzo. Na ndipo tulipoanza tukasema kwanza lazima tumjue Aba Abdillahi al-Hussein, mhusika aliyehusika katika tukio hili la Karbala. Tukaja tukasema lazima tuingie katika nukta ya mawadda, kumpenda Aba Abdillahi al-Hussein na kizazi chake. Tukasema hii ni misingi, kumjua na kumpenda. Kisha tukajiuliza swali, sasa kama kumpenda kumethibiti, kama wao wana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na Qur'ani imewaeleza, visa na historia vimeeleza za Kiislamu, kwa nini hawakueleweka? Kisha tukapata jawabu, historia tukairudia kidogo sana kuonyesha kwamba ni namna gani Ahla Baiti japo kuwa wapo ndani ya Qur'ani, japo kuwa wametajwa katika historia, lakini hawakuweza kufahamika kwa sababu ya yaliyojiri katika historia ya ulimwengu na katika tawala mbalimbali, na mpaka leo hii bado sera zile zile zinaendelea, hata Ahlul Baiti hawawezi kufahamika, bado inakuwa ni vigumu sana. Na jana ambayo ilikuwa ni tukielezea vile vile mawadda, tukawa tunataka kuingia mawadda, nini maana yake? Nini maana ya mawadda? Tukaifasiri maana ya mawadda tukiwa pamoja katika semina yetu ya jana, na tukaifahamu vizuri kwamba mawadda ni kushikamana na kitu na kukiegemea, kukielekea zaidi. Lakini tukasema mawadda yaliyokuwa bora zaidi au mapenzi yaliyokuwa bora zaidi ni yale ya kutawalisha na kufata zile athari. Haya ndio mawadda. Vile yani vionekane vithibitisho vya kwamba we unapenda, na tulitoa mifano mingi sana. Vionekane vithibitisho kama kweli wewe unapenda, kwa sababu siku zote mtu anayependa utamuona tu jinsi anavyoathirika na yule anayempenda, na hii ndio hali ya juu kabisa.
Lakini vile vile tulisema swala lile, napenda nirudie na nukta hii ndio nitakayoanza nayo leo. Nilisema swala hili la kupenda ni swala la kimaumbile, na nilitia nukta moja nikasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema katika aya hii katika surati Shura aya ya 23 tuliyoinukuu mwanzo tu wa darasa yetu ya leo, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawadda fil qurba, kwamba Mungu hatotuuliza chochote. Tukasema hii ni amri tumefaradhishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba amri sisi lazima tuwapende, hatuna ujanja, na amri ya Mwenyezi Mungu haina ujanja wa kuipindisha wala huwezi kukataa, kwa sababu yeye ndio muumba mwenyewe. Kwa hiyo tukasema siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoamrisha jambo hawezi kukuamrisha jambo wakati hajakuumba hivyo, itakuwa ni dhulma, haiwezekani. Yaani Mungu atulazimishe kuswali, na jana tulitoa mifano mizuri sana, nataka tuweke karibu tu. Sema Mungu hawezi kutuamrisha kuswali wakati hajatuumba viungo vyetu vinakunjika, tunaweza kurukuu, kusujudu, haiwezekani. Afa akasema swalini. Hawezi kutuamrisha tufanye adhkari katika swala au tusome sura na ayati katika swala wakati ulimi wenyewe hatuna wa kusomea. Yatakuwa Mwenyezi Mungu ametubebesha kitu, na ni tabia ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, anasema la yukallifu llaha nafsan illa usaha. Mungu amkalifishi mtu hivi hivi tu mzigo mkubwa asioweza kuubeba. Mwenyezi Mungu anakubebesha kitu unachokiweza, kasha kuandaa hivyo, alafu anakupa amri. Nakumbuka jana tulitoa mifano zaidi mpaka mifano ya ndoa na kadhalika. Sasa kama hali hii ikiwa hivi kwamba mtu ni mapenzi ameumbwa nayo, ni hali halisi ambayo Mwenyezi Mungu ameshamwandaa hivyo kupenda, kuwapenda Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli ala. Lakini inakuwaje? Mbona watu wengine sasa hawawapendi Ahlul Bait? Mbona hawaelekei? Mbona hawawaangukii? Mbona hatuwaoni ikifika Ashura badala ya kuhuzunika wao wanafurahi? Mbona hatuwaoni hawa watu? Mbona tuko hivyo sisi kawaida tu? Alafu wewe unatuambia mambo ya upendo. Si tumeumbwa hivyo? Mbona kama tumeumbwa hivyo singekuwa hivyo? Hapana, nilitoa darasa ya malezi sana jana. Nikasema malezi, mwanadamu huwa analelewa na hawezi kufika mwanadamu akawa mwanadamu bila ya kulelewa. Sisi hapa tusingelelewa, sote hapa tungekuja na nguo za ajabu ajabu kwenye shughuli hapa. Lakini tumekuja na nguo za heshima. Kwa nini tumekuja na nguo za heshima na adabu? Kwa sababu tumelelewa tuvae nguo za heshima. Na swala lile linaendana na maumbile yetu, lazima maumbile yetu tuyasitiri. Kwa hiyo utakuta tumekuja hivyo. Kwa hiyo tatizo linakuja ni malezi. Hii ndio tatizo kubwa. Na wala tusiseme kwamba ni Mwenyezi Mungu. Hata mtu asipoingia msikitini ujue vile vile ni malezi alilolewa, lakini kama atalelewa aswali ataswali. Kama akilelewa awe mtu mwema atakuwa mtu mwema. Akilelewa awapende ahala baiti atawapenda. Sasa iliyobaki ni kwamba inabidi mtu tu afate, akubali, afate hatua. Kuna hatua mimi inshallah, na ndio tutakuwa darasa yetu haswa, tutakuwa tumeingia hapa. Kuna hatua mbili kwa yule ambaye yeye mpaka sasa anajihisi kwamba hayupo karibu na Ahlul Bait, mpaka sasa hayupo, hasisimki. Yani hata ikifika mwezi kama huu wa Ashura wala habari hana, hasisimki haswa. Mtu kama huyu inawezekana akarudi katika uhalisia wake kwa hatua ambazo moja tuliieleza jana na leo tutairudia ili tuweze kuipa haki yake. Kwamba mwanadamu kitu cha kwanza ili kuwaelekea Ahla Bait, kuelekea katika njia ya mawadda ambayo ndio asili yetu, turudi katika asili yetu ya kuwapenda, Ya kumpenda Aba Abdillahi al-Hussein, ni lazima tutaharishe nyoyo zetu, na hili jambo linawezekana kutoharisha nyoyo. Bila kutoharisha nyoyo haiwezekani. Niliongea sana kuhusiana na kutoharisha nyoyo. Ni lazima tutaharishe nyoyo zetu. Ahla Bait hususan al-Imamu al-Hussein si watu wadogo, si watu wadogo, si viumbe wa kawaida kama labda tunaweza kuchukulia tunavyochukulia na sisi wenyewe, sio hivyo. Kwa hiyo huwezi ukawafahamu, wallahi huwezi ukawafahamu kama hujatoharisha moyo wako. Hujatoharisha moyo wako kivipi? Yani fikra zako, jana tuliongea sana kuhusu fikra, eh? Fikra zako hujazitoharisha, hujazibadilisha, hautaki kusikiliza wala hautaki kufikiria wala hauna muda wa kufikiria kuhusiana na mapenzi ya Ahlul Bait, habari huna. Hili ni swala ambalo linamfanya mtu anakuwa mtu mdhaifu sana, na kiasi kwa kwamba haiwezekani akafika katika mapenzi ya Ahlul Bait. Haiwezekani. Lazima ufeli na lazima chuki itazidi. Na Mwenyezi Mungu ana kitu kimoja, siku ukishindwa kubadilika, ukishindwa kubadilika, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakuongezea mzigo mwingine, kwa sababu yeye kakuumba katika asili na anataka mabadiliko yawe kwako wewe, ujitegemee mwenyewe. Na nilinukuu jana riwaya ya Imamu Ali ibn Abi Talib anasema, ajazu nasu man ajaza islaha nafsihi, huyu amefeli sana ambaye anashindwa kuirekebisha nafsi yake katika fikra zake. Yani huyu ni mgonjwa, kashindwa. Anasema maneno haya kwa nini? Kwa sababu ukishindwa, yani maana yake wewe ni mgonjwa na Mwenyezi Mungu anakuzidishia maradhi, fikra zinakuwa mbovu. Na ili lazima muelewe kwamba fikra inaweza kuwa nzuri au inaweza ikawa mbovu. Na fikra ikiwa mbovu tunasema haya ni maradhi, kwa sababu asili yako sio fikra mbovu. Asili zetu si fikra mbovu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aya hii nilinukuu, anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hawezi kumbadilisha mtu, yani anataka wewe ujitegemee mwenyewe, utumie nguvu yako. Yani hapa tunaonyesha umuhimu sana wa kujitegemea. Yani mambo mengi huwezi ukafika mpaka uwe na nguvu ya kujitegemea. Huwezi kufika hata mabadiliko yako ya kifikra, mabadiliko yako ya uelewa, lazima uwe na nguvu binafsi. Niliongea jana nikasema usitegemee kwa watu, usitegemee. Sasa ukirudi kwa Ahla Bait, nimesema ni watu wakubwa sana na ni watu wazito mno. Huwezi ukawafahamu kama moyo haujasafishika, kama hatujautaharisha. Kwa nini nasema hivi? Nasema maneno haya kwa sababu moja kubwa ambayo tumeongea, lakini nataka kukukumbusheni tu. Tumeongea sana kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anatuambiaje Mwenyezi Mungu? Afwan, anatuambiaje Bwana Mtume Muhammad? Mtume anatuambia inni tarikum fikum thaqalaini kitab Allah wa itrati ahla bait. Hii hadithi nairudia sana, lakini inabidi tuirudie sana. Alafu inakwenda fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhaud. Tuangalie umbile la hadithi hili lilivyo, kwamba Bwana Mtume anatuambia ametuachia vitu viwili vizito, misingi miwili. Msingi wa kwanza ni Qur'an, msingi wa pili ni Ahlul Bait, na vyote vinakwenda sambamba. Tumekubaliana. Haya, turudi sasa. Qur'ani ina sifa zake. Qur'ani tukisoma katika surati Hadid, kama sikumbuki sura Surat Hadid takriban aya 79. Mwenyezi Mungu anatuambiaje? La yamassuhu illa almutahharun. Qur'ani haiguswi, haishikwi, haifahamiki, haieleweki, haifahamiki na wasiokuwa matahara wa nyoyo. Yani we soma utakavyosoma Qur'an, isome utakavyoisoma, hifadhi utakavyohifadhi, lakini kama moyo wako una aina yoyote ya chuki na mtu, huwezi kuifahamu. Kama moyo wako una tabia chafu, huwezi kuifahamu. Tuachilie mbali kuongelea swala la tahara dhahiriyan. Kuna tahara ile ya dhahiran, yani ya nje, kwamba inatakiwa tuoshe viganja vyetu vya mikono, uso, nini, tunajitoharisha. Pametokewa na najisi, unabidi usafishe kwa maji. Tunaongelea hapa usafi wa ndani, na huu ndio usafi uliokusudiwa na Qur'an. Huu ndio usafi halisi uliokusudiwa, kwamba Qur'ani huwezi ukaifahamu tafsiri yake wala maana zake wala makusudio yake wala sababu zake, huwezi kujua kama moyo haujakuwa safi. Hiyo ni sifa ya Qur'an. Sasa wakati huo huo, rudi sasa uangalie Bwana Mtume analinganisha Qur'ani na Ahlabaiti, anawaunganisha pamoja kwamba fa innahuma lan yaftariqa, hivi viwili haviendani, havipishani. Yani kwa lugha nzuri tuseme sifa iliyopo ndani ya Qur'an, kwamba Qur'ani siku zote mpaka mtu mwenye tahara ya kidhahiri na tahara ya ndani ya moyo na nafsi ndio atakaweza kuifahamu Qur'an. Ndio maana tunaambia chukua udhu. Udhu unakuja sana sana taharatul maanawiya, hiyo ya ndani zaidi. Make udhu hujachafuka, lakini unachukua udhu tu, hujachafuka wala una najisi, lakini ile ni tahara maanawi, tahara ya kimaana. Ina maana inaingia mpaka kwenye roho, inasafisha moyo. Sasa na Qur'ani na Ahlubaiti nao ndio hivyo hivyo, kwa sababu wao na Qur'ani ni kitu kimoja. Nimeongea sana maneno haya, ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo siku yake akatokea mtu akaweka chuki walau ndogo, akaipinga hii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka kwamba tuwapende, kula as'alukum alayhi ajran ila almawadda fil qurba. Umefeli. Ndipo pale mtu akitaja Ahlabaiti, we hutaki kuelewa, hutaki kumfahamu, ndio kwanza hutaki hoja wala dalili, yani alimradi tu utengeneze propaganda, utengeneze chochote, au uamue kushambulia tu basi. Na ukichunguza, chunguzeni sana katika maswala haya ya nikashi hizi za kimadhehebu, unapokutana na baadhi ya watu, kitu kikubwa anachokitumia ni nini? Ni kuattack. Basi attack, kushutumu, kushambulia, na ukikaa vizuri unapigwa ngumi. Naam, ndio mambo yalivyo. Fitna, nifaq. Mtu anaweza kuwa anakujia wewe anajifanya yuko na wewe, lakini kumbe mnafiki. Maradhi hayo. Sasa huyu hawezi kufahamu, hawezi kuwafahamu Ahlulbait. Ahlulbait wanataka tuwatafute kwa roho nyeupe, safi, utulivu, bila vurugu. Usiwe na chuki yoyote, usijenge kitu moyoni kwako afu ndio ukaenda kuwasoma Ahlulbait. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wanasema utakaa hauza miaka 20 unawatafuta Ahlulbait, uwaelewi, ufahamu. Miaka 20 utasoma hauza, lakini maadama tu umeingia hauza na una moyo, na ndio maana utakuta baadhi tumekuwa sisi tumesoma hauza, kuna baadhi ya watu tumesoma nao hauza miaka mingi, na wenyewe tena wamesoma kuliko sisi, lakini mpaka leo hajaweza kuwajua Ahlulbait hata siku hii. Ndio maana nawaambiaga watu msiogope kuwapeleka watu hauza.
Kwa sababu kumpeleka mtu hauza sio kosa. Anaweza akaenda hauza na akasoma hauza na asiwajue Ahlul Bait na akabaki na madhehebu yake yale yale kama kawaida tu. Yale ni masala ya tathiru nafs. Ukisafisha moyo wako umeingia. Ukisafisha moyo wako umeingia na utawafahamu. Tatizo sio kusoma miaka mingi, tatizo ni tathiru nafs, kusafisha moyo. Kwa hiyo Ahlul Bait tukitaka kuwafahamu sawa sawa, kwanza tuondoshe, tunapoanza kuwasoma tusisome kwa ushabiki, na haya ndio yanayotuponza kitu cha kwanza. Yaani kuna watu wanasoma tu ili mradi akafanye mjadala, yeye ni mshabiki. Na kuna mtu anasoma ushia au anasoma madhehebu na kuwasoma maimamu, basi mradi tu muraat wal jadal. Yani muraat ni ile kujionyesha na mjadala kwamba fulani bwana akikubana kwenye kona yake utoke. Ndio hivyo, akikuweka kwenye kona hautoki. Kwa lugha iko vizuri yule bwana, kwa mantiki iko vizuri. Sasa mtu anasoma hivyo unafikia atamuelewa, atawaelewa Ahlul Bait? Isiwe hilo ndio lengo, umekwisha. Mtu asisome akawasoma Ahlul Bait kwa sababu ya nifaq. Huwezi kuwafahamu Ahlul Bait. Yaani umekwenda sehemu labda katika hauza au sehemu yoyote ile ambapo kuna maarifa ya Ahlul Bait, madrasa yoyote katika wanapata maarifa ya Ahlul Bait, ukafika pale una nifaq umeficha ndani. Ukijionyesha unajionyesha sura moja, lakini ndani una sura nyingine. Huwezi kuwaelewa, utatoka kapa. Umeelewa vizuri hapo eh? Kwa nini nasema haya? Kwa sababu wale Ahlul Bait, kumbukeni jana nilivyosema maneno haya, tumeumbwa nao kwenye moyo, tumeumbwa nao kwenye moyo bil asli, bil asli, kwa asili kabisa. Kwa hiyo tukienda kombo tu tushatoka kwenye uhalisia, tumeingia kwenye sehemu nyingine. Na nilikunukulieni jana aya, napenda kuirudia sana. Faqim wajhaka lidina hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah, kwamba simamisha mielekeo yako katika dini. Dini ni nini? Dini ni mawaddatu ahlul bait. Likulli shay'in asas wa asasu dini hubbina ahlul bait. Kwa hiyo ina maana kwamba ukikosa hivyo vitu, ukakosa kuwapenda nini? Ahlul bait. Kama ni mawadda hayo, Mungu kasema qul la as'alukum alayhi ajran ila almawadda fil qurba. Mwenyezi Mungu akatuambia maneno hayo. Sasa ile ni asili, maana yake kwa maana nini? Ni amri ile ipo, Mungu kaisema kwa sababu ni asili yetu. Hawezi akaisema akakupa amri na mafundisho wakati sio asili yako. Hakuna Mungu wa namna hiyo duniani. Au tunaweza kusema huyo sio Mungu, akupe amri afu wewe uiwezi. Haujaumbwa nayo, yani haiendani na wewe. Iko tofauti na wewe. Lazima sheria iendane na wewe, amri iendane na wewe. Akuandae unaweza, alafu akupe. Hata tukienda kufanya mitihani jamani, si tunajiandaga? Na mwalimu anaweza kukuandikia maswali hajawahi kufundisha darasani. Ni kitu hakiwezekani eh? Lazima kwanza akufundishe, alafu kisha anaenda kukupa mtihani. Huyo ni binadamu. Tuje Mungu alioumba anajua kila kitu. Inakuwa ni nje, ni zaidi ya hapo. Ala kuli hali, angalia hawa ndio ahla bait, yani wana mahusiano makubwa sana na nafsi zetu. Kwa hiyo sisi kama tutaenda nao tukawafata hivyo hivyo, tukawafata juu juu, maana yake tutakuwa tunafeli kila siku, hatuwezi kuwafahamu, tutakuwa tunapiga mark time, tuwasome bila ya vigegezi. Tukitaka vile vile sisi wanafunzi ambao tunajifunza, tukitaka kusoma vizuri na tukajua Karbala ina mafunzo ya kujitegemea, ni lazima tuingize kwanza kitu mawadda. Tuingize kwanza mawadda. Tukiingiza mawadda ndani ya nyoyo zetu, kwa kusafisha nyoyo zetu za kifikra na mawazo ambayo tunayasikia huko barabarani na mitaani na kwenye mitandao, basi tutaweza kuwajua Ahlul Bait na tutaiona Karbala hiyo hapa.
Tutaiona wazi kabisa Karbala kumbe ni kujitegemea. Na vile vile kwa leo nataka niwaongezeeni nukta moja ambapo ni kipimo kizuri sana, kipimo kitakachokujulisha kwamba wewe upo katika kuwapenda Ahlu Baiti au uko nje. Na hiki kipimo utakifahamu kwa sababu tumeanza wote pamoja kuonyesha kwamba ni masala ya kiasili. Imamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi anatuambia maneno mazito sana. Miongoni mwa maneno anayoyasema Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib anasema, la yajtami'u hubbina wa hubbi aduwina fi jawfi insan, kwamba huwezi ukakuta kumekusanyika vitu viwili, yani upendo wetu sisi Ahlu Baiti na upendo wa adui wa Ahlu Baiti, huwezi kukuta katika moyo wa mwanadamu. Yani kwa lugha nyingine, hiki ni kipimo, hamna mtu wa hivyo, hakuna mtu wa hivyo ambaye atakuwa na sura mbili. Ima atakuwa anatudanganya sisi kwa macho yetu ya dhahiri ya nje tu, kwa sababu sisi tutakuwa tunamuona ni mwali, ni kipenzi kwa nje, lakini kwa ndani yake, kwa sababu haiwezekani akampenda huyu na huyu, ni muongo. Na hii ndio siri ya mapenzi. Hakuna mtu anaweza akapenda vitu viwili kwa wakati mmoja. Kimoja ndo lazima kitakuwa hasa, sehemu moja ndio atakapoangukia. Ndio maana Amirul Mu'minin anatuambia hiki ni kipimo, haiwezekani. Ndio maana anasema na anatoa sababu. Sababu yenyewe anaisemaje? Anasema inna Allaha lam yaj'alu lirajulin min qalbayni fi jawfihi fayuhibbu hadha wa yubghidhu hadha. Anasema Mungu hajawahi kuumba kiumbe yoyote ambaye ana katika moyo wake kuna vitu viwili, huku anampenda huyu na huku anamchukia huyu. Hakuna mtu wa namna hiyo. Lazima awe na sifa hii moja, lazima awe na sifa moja. Kama ana upendo atakuwa na upendo kweli, lakini mtu ambaye huku na huku yupo, hayupo huyo. Na anaendelea kusema Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib anasema, fa amma muhibbana fayukhlasu alhub lana kama yukhlasu dhahabu annar. Anasema ama vipenzi wetu sisi wanaotupenda sisi Ahlul Bait, utawakuta kwamba nyoyo zao siku zote hawa, yani zipo kama vile dhahabu iliyopitishwa ndani ya moto. Dhahabu kawaida ikishachimbwa ili iwe khalis, iwe safi, kwa sababu huwa kawaida si imetoka ardhini, ina baadhi ya chembe chembe za mchanga ndogo ndogo. Kwa hiyo inabidi ile ichujwe, itolewe mchanga. Kwa hiyo kama kutolewa kwake mchanga huwa inapitishwa kwenye moto, inachemshwa vizuri, chenga chenga za mawe zinakaa pembeni na dhahabu halisi inakaa pembeni. Hao ndio wapenzi wa Ahlul Bait, utawakuta hivyo. Sasa hiki ni kipimo kimoja kizuri sana. Yaani hiki wanasema innal insanu ala nafsihi basira. Kila mwanadamu katika moyo wake ana jicho, unajiona. Si wakati mwingine tunafanyaga maovu, lakini mwenyewe ukikaa hivi unajishika mwenyewe unasema, lakini mimi nimezidi bwana. Ili balaa hili. Unajiona mwenyewe, hakuna mtu asiyojiona bwana. Unajijua. Unajijua kabisa, unasema da, lakini mimi mbaya. Zipo hizo. Unajiona kabisa mimi mbaya. Ukikaa peke yako. Hakuna mtu ambaye hajui siri yake. Haya, ala kule haya. Hiyo ni moja ya kuona kipimo kama hicho. Bali zaidi ya hapo kuna kisa kimoja kizuri sana kilitokea cha Imam Jaafar Sadiq pamoja na baadhi ya watu waliokuwa wanajidai kwamba wao ni wafuasi wa Imam Jaafar Sadiq, yani wafuasi wa Ahlul Bait. Wakawa wanajidai hivyo. Imamu aliwapa kipimo kidogo tu. Wamekwenda, wanafika, wanamwambia Imamu, sisi bwana tuko pamoja na wewe. Wakati huo kuna haraka za mabadiliko katika kipindi cha Imam Jaafar Sadiq pale kulikuwa kidogo kuna haraka za mabadiliko. Banu Abbas nao wanataka kuingia katika utawala. Kwa hiyo Imamu alikuwa amekita tu katika Kufundisha darasa. Kwa hiyo wenyewe sasa wakamfuata imamu, kwa nini tusiinue silaha tukapigana imamu? Sisi bwana tunakufata wewe, sisi ni wafasi wako bwana, tuko tayari kwa kila kitu, sisi ni muhibina, sisi ni mualina. Akamwambia kweli je, ni mualina? Mbona mimi sioni? Imamu anamwambia mimi sioni hilo kweli imamu. Imamu akasema nitajua. Kulikuwa kuna tanuru la moto namna hii. Unajua matanuru ya moto? Unajenga afu kuna moto ndani, zinaingizwa kuni au mkaa mle. Akawaambia hivi, mimi mnaniamini kweli ni imamu wenu na nyie ni muhibina na ni mualina? Basi naombeni muingie humo kwenye ile tanuri la moto. Moto unawaka unafoka namna hii, naombeni muingie humo. Si maimamu inatakiwa taa. Wajabat alaina taa ala al-aimma, ni wajibu kwetu sisi tuwatii maimamu kama tunavyomtii Mtume. Mtume katuachia, kama tunavyoitii Qur'ani, kama tunavyoiamini Qur'ani. Qur'ani ikikukataza kitu unafanyaje? Unaacha. Qur'ani ikikuonya kitu unafanya nini? Qur'ani ikikuamrisha kitu unakifanya. Kwa hiyo na imamu naye ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo wale wakaanza kugwaya, sijui mtanielewa lugha za kwetu hizo eh? Wakawa wanaogopa, hawamna mtu aliyoingia. Unajua imamu alichokifanya? Akamwita mmoja katika mualina dhaifu, hana chochote, yani akionekana unamdharau. Akamwambia we, naomba uingie humu ndani haraka kwenye moto. Yule hata hakusita, yani ile kusita kuogopa sio, yani alivyosikia amri tu akaruka ndani ya moto, kaingia ndani ya moto. Watu wakajua wamejishika vitu, wanajua basi khalas, kisha kuisha huko. Lakini yule bwana anakuja kutoka anajikunguta vumbi. Hivi ni mambo ambayo mpaka uwe mfasi ndio utaviamini. Sallallahu salli ala Muhammad wa mpaka uwe mfasi ndio utaviamini. Maana ndio maana nikaanza kujenga msingi kwanza, nikaanza kujenga misingi ili mradi tufike huku. Na ndio maana hata Imamu al-Husaini alayhi salam aliwajua watu ambao wanakwenda kupambana nao na wale wanajeshi wake waliokuwa nao. Siku hiyo imefika siku ya 10, tunaamkia kesho yake ambapo ndio imamu atakwenda kuuawa pamoja na maswahaba wote waliomzunguka. Imamu anakwenda kuwapa testi ya mwisho, mtihani wa mwisho. Amefika usiku, kiza kimeingia, mawingu yamejificha. Akawaita maswahaba zake wote, hakuna mtu anayewaona. Akawaambia, jamani, sikilizeni, hii vita natafutwa mimi, sio nyinyi, mimi na familia yangu. Kwa hiyo sasa nakuombeni, hiki kiza hiki kichukueni nyinyi, ni sitra ya kujificha, muondoke, msionekane na hawa maadui usiku huu. Niacheni mimi mwenyewe peke yangu hapa. Uwanja mimi nitaweza kuumiliki mwenyewe, niacheni. Wale wafuasi walifanya nini? Wakasema hakuna shekhe. Wanamwambia imamu, hakuna, hatuwezi kuondoka sisi. Sisi tunakufa na wewe hapa. Sisi tunakufa na wewe. Hata kama tutakatwa katwa vipande, lakini sisi tunakufa na wewe. Angalia, ile ni daraja kubwa ya upendo. Kiasi kwa kwamba mtu unajitoa, unaweza uko tayari kufanya kwa ajili ya mwenzio, uko tayari kujitoa kwa ajili ya jamii yako, uko tayari kujitoa kwa ajili ya maisha ya watu wengine, ndugu zako, watoto wako, jamaa zako, mkeo na familia yako, wote unaweza ukajitolea. Huu ndio upendo unaotakiwa. Sasa mtu ukiona yeye anaweza akasema nakupenda, mimi niko na wewe, tuko pamoja, lakini vitendo vyake havionyeshi kama mko pamoja. Kuna mtihani mwingine huu. Vile vile Al-Imam Jafar ibn Muhammad as-Sadiq, katika visa vilishowahi kumkumba cha pili, kwamba walikuja watu Mmoja katoka anakwambia wametumwa na Imam Jaafar Sadiq. Afwan, lugha kidogo imenichanganya. Lakini Imam Jaafar Sadiq alikuja na wageni. Wale wageni walivyomjia wakawa wageni wale wametumwa. Wametumwa na mmoja ambaye anajidai yeye ni nani? Ni mfuasi wa Ahlul Bait. Anasema mimi ni mfuasi sawa sawa, lakini jamani nakutumeni, neni kwa imamu, mkifika kule muambie imamu mimi nampenda sana na ninamkubali kweli kweli, mimi ni muwali wake, nimemtawalisha mimi, lakini nina udhaifu mmoja, nashindwa kujiondosha kwa wale maadui ambao wanamchukia, kwa sababu yeye maisha yake yote anaishi na yani yale majembe yanamchukia Imam Jaafar Sadiq. Sasa anashindwa kuondokana nao na kujiweka wazi. Anashindwa kujiondokana nao na kujiweka wazi, yani kuachana na wale na kazi zao na mambo yao, ajiweke pembeni. Basi wakafika wale mabwana wanamwambia Imam Jaafar, bwana, kuna mtu huko kiumbe wa Mwenyezi Mungu ni kipenzi chako sana, lakini tatizo lake anadhaifika tu, hawezi kufanya nini? Hawezi kujiondosha kule, lakini anakupenda. Angalia maneno aliyomjibu al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq baada ya wao kusema anna fulanan yuwalikum illa annahu dhaifu an bara'ata min aduwikum. Anasema fulani ndugu yetu, yeye anakutanguliza wewe, amekutawalisheni nyinyi, anakupendeni nyie, lakini tatizo lake moja tu ni dhaifu kuondokana na wale watu maadui zako. Imamu alimujibu maneno haya akasema, haihat kadhaba man daa mahabbatuna walam yatabarra min aduwina. Anasema haiwezekani, haihat, haiwezekani. Yani mtu awe anasema kwamba mimi nawapenda Ahlul Bait, lakini unafanya kazi nao na maadui zake. Yani maadui zake ndio umeshikamana nao, unashindwa kujiweka wazi. Kwa nini ushindwe kujiweka wazi? Kisa kuna hatari labda, kisa kuna nini? Lazima kuna mazingira ambayo wewe uyatengeneze ili usidhurike, lakini wewe uwe ni muwali kweli. Lazima utengeneze, lazima utumie akili ya sawasawa. Angalia mambo kama haya, hivi visa vinatuonyesha wazi kwamba kumbe mahaba ya kikweli kweli kuwapenda Ahla Bait sio yawe nusu nusu, yawe kamili kamili, yasiwe huku nusu na huku robo. Lazima uwe kamili. Ukiwa nusu nusu, huo ni mtihani mwingine, ushatoka katika kipimo cha upendo. Na ndio maana maneno haya niliyoyanukuu ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib pamoja na al-Imamu Jaafar na hivyo visa nilivyovitoa vyote vinaendana na Qur'an tukufu, kwa sababu tumesema Qur'ani na Ahla Baiti ni vitu vinaendana sambamba, havitofautiani. Yani ile fikra iliyopo kwa Ahla Bait ndio fikra iliyopo katika Qur'an, ile misimamo iliyokuwepo kwa Ahlul Bait ndio misimamo iliyopo ndani ya Qur'an. Ahla Baiti hawaendi tofauti na Qur'an. Na ndio maana utakuta kwamba yote haya niliyokuambieni hapa katika hizo ayat, afwan, katika hivyo visa na katika hizo riwayat ya Imamu Ali na Imamu Jaafar Sadiq vinaendana na aya. Aya hii angalia inavyosema, ukiangalia katika sura Al-Mujadala aya 22 anakuambia la tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulah. Anasema uwezi ukakuta katika umma wa waumini wanaomwamini Mwenyezi Mungu na wanaoamini siku ya mwisho eti wanawapenda wale ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Haiwezekani. Wezi, haiwezekani. Qur'ani yenyewe inakataa hii fikra, sio sawa na fikra ya Ahlul Bait. Misimamo ya Ahlul Bait ndio misimamo ile ile, kwa sababu mtume kesha waunganisha, inni tarikum fikum thaqalaini kitab Allah wa itrati Ahlul Bait. Angalia tena aya inaendelea, Inasema kwa uzito zaidi, anasema tena hata kama watakuwa ni watu wa karibu sana, anasema walau kanu abaahum, mambo mazito hayo, wa au abnaahum, hata kama watakuwa ni baba zao, hata kama watakuwa ni mama watoto zao, hata kama watakuwa au ikhwanahum, au kama watakuwa ni ndugu zao, au ashiratahum, au wakawa ni nini, ni miongoni katika watu wa koo lao. Huwezi ukakuta Qur'ani, huwezi ukakuta Qur'ani iko kinyume na nani? Na Ahlul Bait. Kwa hiyo hili sio swala tunaloliongea hapa kwamba labda Ahlul Bait wamelizusha tu. Imamu Ali ibn Abi Talib amelizusha tu kwamba alipokuambia kwamba la tajtamiu fi qalbin wahid rajulu yuhibbu hadha wa yubghidhu hadha. Hakuna vitu hivyo. Mtu huwezi kukuta kwamba anampenda hiki na huyu ampendi. Hauwezi kukuta mtu anadhoofika amekamatana na maadui, lakini Ahlul Bait anawaangalia, hafanyi chochote. Haiwezekani. Sasa fikra hiyo hiyo inakuja na Qur'ani, kwa sababu Ahlul Bait ni Qur'ani, wao wenyewe walivyo ni nini? Ni Qur'ani. Ni Qur'ani ile ya kisawasawa na ni Qur'ani halisi. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tulikuwa tumeisoma. Tunasema kwamba hiyo ni tathiru alqulubi. Lazima tukitaka kuwapenda Ahlul Baiti tusafishe hizi nyoyo kwanza, tusafishe nyoyo. Lakini nataka nitoe angalizo, nyinyi ni vijana, kabla hatua nyingine hatujaihama hatua ya pili. Nyinyi ni vijana. Vijana huwa mara nyingi wanakuwa na mhemko, sijui naeleweka vizuri hapo eh? Yasifahamike vibaya maneno haya kwamba ukienda huko ndio uwakosea adabu wazazi wako, tafadhali. Maana kuna wengine wanafundisha, unaweza ukafundisha mtu akatoka hapo alafu yeye akakuelewa vibaya, akasema bwana tumeambiwa bwana tusiwe. Hujaambiwa hivyo. Baba atabaki kuwa ni nani? Ni baba. Mdogo wako atabaki kuwa ni mdogo wako. Ndugu yako atabaki kuwa ni ndugu yako. Jirani yako atabaki kuwa ni jirani yako. Unaweza ukamkataa kifikra na kiroho, sio mpaka maneno ya kutoke, sio mpaka upambane. La, sio hivyo, wala sio makusudio hayo. Sijui naeleweka vizuri hapo eh? Ehe. Yani lazima hilo tuwepo, lazima adabu na heshima, ni hekima inatakiwa. Hekima ndio kitu kikubwa. Tusiwe kama wale wanaofundishwa na maustadhi wao, wakitoka hapo hata baba yao akienda kumchinjia kuku tu, kwa sababu baba yake sio dhehebu lake, basi hali huyo kuku. Nani kachinja kuku? Baba. Ah, mimi sili kuku huyo bwana, umechinja wewe bwana. Kwani wewe Muislamu wewe? Sio hivyo bwana. Hayo mambo yapo hayo. Sisi hatufundishi hayo. Sisi tunafundisha madhhabu ya Ahlul Baiti kwamba inatakiwa upendo, kwa sababu swala hili kwanza ni la kiroho zaidi. Ni la kiroho zaidi kuliko kimatendo zaidi. Kwa hiyo wewe cha kufanya, fikra yako isafishe, safisha moyo wako, na kadri utakavyokuwa unasafisha moyo wako utajikuta automatically moyo wako utakuwa msafi hata kwa baba yako, moyo wako utakuwa msafi hata kwa mama yako, moyo wako utakuwa msafi kwa ndugu zako. Kitendo cha kusafisha moyo tu. Hakuna mtu akawapenda Ahlul Bait afu akawa na tekniki za ajabu kuhusu ndugu zake, haiwezekani. Ujue bado hajaingia huyo, ana matatizo. Ujue bado hajaingia, mahaba ya Ahlul Bait hayaja muingia sawa sawa. Siku zote mtu muwali na anayefuata Ahlul Bait na anawapenda Ahlul Bait, utamkuta kadri anavyozidi kuwapenda Ahlul Bait ndivyo kadri anavyozidi kuwa mnyenyekevu kwa watu wengine. Kadri anavyowapenda Ahlul Bait ndivyo anavyozidi kuwa na huruma kwa ndugu zake. Kadri anavyozidi kuwapenda Ahlul Bait ndio chuki zinaondoka hata kwa mtu asiyekuwa Muislamu. Huwezi kumkuta anapambana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanya wao ni asas ya mawadda, kuwapenda. Yaani hapa tujiulize swali, Tumalizie mada yetu hapo eh? Tujiulize swali hivi, tunajua kwa nini Mwenyezi Mungu katulazimisha tuwapende Ahlul Bait? Unajua kwa nini Mwenyezi Mungu katuamrisha tuwapende Ahlul Bait? Kwa sababu kitendo tu cha kumpenda Ahlul Bait yoyote, hususan katika mwezi huu tuna Imam Hussein, Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, tukawa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, tukawapenda sawa sawa. Ukishawapenda tu tayari moyo wako utabadilika, kwa sababu umeingia kwenye asasu din. Yani tayari kule upendo wako utakufundisha na utazalisha mambo mengine, kwa sababu tunaposema mtu anayempenda mtu huwa anaiga. Sasa ni wapi Ahlul Bait wamekufundisha uwachukie baba zako, mama zako, ndugu zako na ukoo lako? Ni wapi? Hakuna hata sehemu moja uitafute. Pekua katika historia zao, pekua katika akhlaki zao na tabia. Huwezi kukuta imamu kamfanyia mzazi wake uf hata siku moja. Kwanza wanakataza uf, kama Imam Jaafar Sadiq anatuambia Mwenyezi Mungu amesema wala taqul lahuma uf, yani usimwambie tu mzee hata ile kale kaneno usifanye. Imam Jaafar anakatafsiri kale, anasema hivi, kama kungekuwa na neno lingine dogo kuliko hilo Mungu angelisema, lakini hakuna. Kungekuwa na neno dogo kama hilo Mungu angelisema, lakini kulikuwa hakuna. Kwa hiyo kaneno kadogo, yani Mwenyezi Mungu amekataza kidogo zaidi kuliko kile kikubwa zaidi, kwa sababu neno off ni dogo kuliko mengine. Sasa hilo dogo limekatazwa. Kwa hiyo tunapata kwamba mtu yoyote atakapokuwa na mawada ya Ahlul Bait hawezi kuwa na tekniki za ajabu, akawa ana criticize wazazi wake, akawa ana criticize ndugu zake, akawa anawatendea maovu ndugu zake, anawasimanga kama vile tunavyosikia baadhi ya vijana wakitoka mashuleni huko, wanawakuta wazee wao wameshakaa wenyewe wamebadilika madhehebu, basi tayari akishafika tu wazazi wake watamtambua. Kuna visa vimetokea vingi tu, nadhani Rufiji huko kwa kina Sheikh Umulio huko. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Vijana wamekwenda kusoma huko kwa masalafi, wanarudi, wanafika wanakuta baba zao wamefurahi, baba huyu karudi. Lakini baada ya kurudi, baba anachukua kuku anawachinjia watoto. Yeye kaja na rafiki zake, kakamata jogoo, baba furaha, mwanangu karudi kusoma, jogoo limechinjwa. Wanachinjiwa, wanakula. Baada kabla hawajakula wanauliza, wamekuta chakula kiko tayari, wanauliza nani kachinja ujogoo? Anaambiwa baba. Mimi mwanangu. Wewe ndio umechinja eh? Si hatuli bwana, ngoja tukanunue samaki hapo Kambale. Kwa nini? Wewe bwana, kwani wewe Muislamu wewe? Hebu angalia level hiyo. Huo sio ushia huo. Ushia haupo hivyo. Hapa tunaposema sisi tunaongea mambo ya kiroho. Kuna mtu unaweza ukaishi naye, fikra yako wewe tofauti, moyo wako wewe tofauti, lakini hauna haki ya kumdhihaki, hauna haki ya kumtendea ovyo. Wewe una haki ya kumbembeleza yule na kumuonea huruma. Tena inabidi uongeze ukaribu zaidi kuliko. Inabidi uongeze ukaribu kuliko vile ulivyokuwa zamani. Sasa hawa ndio Ahlul Bait salawatullahi wasalam, na mimi nitaka niweke angalizo hilo alimradi tuweze tukawa. Ama hutuba ya mwisho mimi niimalizie ili mradi kesho tuweze tukaanza na mada nyingine. Mambo ni mengi, lakini kesho tuanze na mada yetu ya kujitegemea moja kwa moja. Lakini hatua ya pili ambao ukitaka wewe uwaelekee Ahlul Bait ni kuwafata. Basi wafate, iga ma atakumur rasul fakhudhuhu wama naha anhu fantahu anhu. Alichokuleteni mtume kichukueni, alichokukatazeni acheni. Na hii ina maana kubwa. Tunaposema aya hii, ina maana sisi tunakubali kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli
ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na wa maimamu 12 wote wale ni imtidadi li Rasulillah. Kwa hiyo kama Mtume alithibiti akasema inni tarikum fikum thaqalaini kitab Allahi wa itrati ahla baiti, nimekuachieni vizito viwili. Yani baada mimi naondoka na kuachieni vitu viwili, yani nyinyi msibabaike kuondoka kwangu. Kuna vitu viwili vizito, Qur'ani na ahlu baiti. Sasa kwa hiyo tunapoisoma aya hii wa ma atakumur rasuli fakhudhuhu wa ma naha anhu fantahu anhu, basi moja kwa moja tunapata jawabu zito kabisa kwamba ikiwa kwamba ahla baiti ndio walioachwa, hawa ni imtidadi rasul, yani ni mwendelezo wa bwana Mtume. Kwa hiyo yale yaliyokuwa yakimuhusu Mtume ndio yatakayowahusu ahla baiti, isipokuwa utume tu, kile cheo cha utume, lakini yanawahusu katika risala, kuongoza, kutawala, yote yanawahusu, kuwatii, kuwafuata, yote yanatuhusu, kwa sababu wao ndio wanabaki nafasi ile ambayo ilikuwepo, nafasi ya uongozi. Na ndio nikurudisheni nyuma kwa kumalizia maneno haya, nikurudisheni nyuma Bwana Mtume katika kile kisa cha mwanzo kabisa, darsa ya kwanza nilisema Mtume alisema Husainun minni wa ana min Husain ahabba Allahu man ahabba Husaina. Angalia maneno haya, nataka hapa Husainu minni tu, inajulikana tafsiri yake. Wa ana, hapa ndio tafsiri ni pagumu. Wa ana min Husain, mimi Mtume babu natoka kwa huyo Husain. Tuliongea vizuri na kukumbusheni, tukasema kwamba hapa ni wahdatul hadath, ule umoja, wahdatul alhadaf, ule umoja wa malengo. Lengo la Mtume ndio lengo la nani? La Husain. Lengo la Husaini ndio lengo la Mtume. Yani hata walipindua utafanya nini? Umeona eh? Ndio hapa anakusudia ule umoja wao katika malengo ndio unaokusudiwa pale, na wala sio kitu kingine. Kwa hiyo tunapoisoma aya hii mtu asije akashangaa sasa ina mahusiano gani na Mtume. La, isome hadithi Thaqalain. Na hadithi hii wengi sana tunaikimbia hadithi Thaqalain, lakini ni hadithi matini sana na inabidi muifanyie uchunguzi. Ni hadithi nzito na ni hadithi makini, ina tafsiri ndefu sana, na ndio maana inakimbiwa. Lakini hadithi hii iko vizuri, ukitaka kujua mambo mengi isome, utajua kumbe bwana Mtume katoka katuachia. Kwa hiyo ina maana zile kazi alizokuwa akizifanya zinahamia kwa nani? Kwa Al-Husaini alayhi salam. Na ndio maana utamuona hata Al-Imamu Al-Husaini mwenyewe anamwambia ndugu yake Muhammad Al-Hanafiya, anamwambia inni lam akhruju ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman, mimi sijatoka sababu ya dhulma au nikafanya ufisadi. Innama kharajtu litalabi lislaha fi ummati jaddi, mimi nimetoka kwa sababu nakwenda kufanya islah. Islah ni kutengeneza, ulete kitu kipya, unarekebisha. Ina maana kwamba aliyoyaacha babu katika umma wake, mimi nakwenda kuweka sawa. Kuna sehemu zimekosewa, kuna sehemu hazipo sawa, kwa hiyo lazima niziweke. Ina maana ni moja, lengo moja hii, na hii ndio maana ya tafsiri ile. Kwa hiyo sasa sisi tunatakiwa tukizijiwa tafsiri kama hizi tuzifate, tuwaige Ahlabait, tushikamane na Ahlabait. Tukishikamana na Ahlabait, hiyo ndio alama ya upendo sasa, na upendo ndio utakuwa package yake tuseme imekamilika. Lakini hakuna upendo bila tawali wala itibaa athar. Hakuna upendo eti bila kumtawalisha imamu, hakuna. Wala hakuna upendo bila kumuiga imamu, hakuna. Lazima tuweze kuwaiga. Maimamu zetu walikuwa ni wapole, na sisi lazima tuwe ni wapole. Maimamu zetu walikuwa wanatufundisha kujitegemea, na sisi lazima tujifunze kujitegemea. Lazima tuwe mstari wa mbele katika kujitegemea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.
Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka
Na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
siratal ladzina an'amta alaihim. Naam, ala kuli hali tu waombee dua. Kuna baadhi ya watu wameomba dua mama zao.